Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Islam, tuko katika kukumbushana ni kwamba tuko katika mwezi mtukufu, mwezi ambao kwamba umetuingilia na wingi wameghafilika na mwezi kama hunu. Mara nyingi huwa tufahamu kwamba mwezi wa Ramadhani ndio mwezi mtukufu, mwezi ambao kwamba wafungwa mashetani, tukajibidiisha kufanya ibada. Lakini tujue kwamba pia Dhulhijja ni mwezi ambao kwamba ni mtukufu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameenda kuuzungumzia mwezi kama hunu na akatuonesha fadhila zake, lakini watu wengi wameenda kughafilika katika mwezi kama hunu. Ndugu Islamu, ningependa kuwakumbusha na vile vile kuwaonesha kwamba kuna umuhimu sana katika mwezi kama hunu, hususan katika siku 10 hizi ambazo kwamba za Dhulhijja, ambazo amali zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazipenda sana, lakini watu wameenda kughafilika sana. Muhimu sana tuwe ni wenye kufunga katika siku kama hizi. Kama huwezi kufunga, basi angaa ulete dhikri, ulete tasbihi, angaa usome Qur'ani, ujiepushe na maasiya na ufanye bidii katika mambo ya kheri, kusaidia maskini na kusaidia wasiojiweza, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awe ni mwenye kukuandika katika fungu la wale ambao kwamba wamefanya ibada katika siku 10 kama hizi. Kwa hivyo ningependa nasaha kama hii ni ndugu zangu Waislamu, tuwe ni wenye kushika mwezi kama huu, siku 10 kama hizi kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa lile lolote ambalo kwamba utakuwa waweza kwa ajili ya Mwenyezi Mungu lifanye. Waweza kufunga funga, waweza kusoma Qur'ani soma Qur'ani, waweza kuleta dhikri leta dhikri, lakini zisitupite siku kama hizi tukawa ni wenye kughafilika katika siku 10 hizi, tukaziacha zikapita bure, na hali kuna fadhila kubwa zinazopatikana. Kwa hivyo ningependa inshallah, ndugu zangu Waislamu, tuwe ni wenye kurudi nyuma na kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kufanya mema, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awe ni mwenye kutujalia katika wema waliotangulia na sisi tuwe ni miongoni mwao. Wa hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.